Are heading there. You are heading there.
Mnaelekea mahali.
Yes. I can see you. God bless you.
Naona Mungu awabariki.
Okay, open with me Ephesians 6.
Fungua pamoja na mimi Waefeso sura ya 6.
Ephesians 6.
Waefeso sura ya 6.
We will read verse 18
Tutasoma mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 20.
through 20. Are you there?
Uko hapo tayari?
Ephesians 6.
Waefeso sura ya 6.
I'll read from verse 18
Nitasoma kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
through 20. If you are there, say hallelujah.
Kama umefika hapo sema haleluya.
I'll read it from New Translation version.
Nitasoma kutoka tafsiri ya NLT.
New Living Translation, NLT. Hallelujah.
Haleluya.
I'll read in the name of Jesus.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Pray at all the times and on every occasion in the power of the Holy Spirit. Stay alert and be persistent in your prayers for all Christians everywhere.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
And pray for me too. Ask God to give me the right words as I boldly explain God's secret plan that the good news is for the Gentiles too.
Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufungua kinywa changu ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili,
I'm in the chain now for preaching this message as God's ambassador. But pray that I will keep on speaking boldly for him as I should.
ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we'll be speaking about, we are still on the series of the power of a praying church.
Bado tunaendelea na mfululizo wetu wa somo wa nguvu ya kanisa linaloomba.
The power of praying church.
Nguvu ya kanisa linaloomba.
And today we'll be speaking about praying for your pastors.
Na leo tutazungumzia kuhusiana na kuwaombea wachungaji wenu.
Praying for your pastors.
Kuwaombea wachungaji wako.
I expected somebody to shout and jump.
Nilitarajia mtu apige kelele na kuruka.
Hallelujah.
Haleluya.
Isn't it good to pray for your pastors?
Je, si njema kuwaombea wachungaji wako?
Okay, let us go together and you know why it is very important to pray for your pastors.
Sasa twende pamoja na mtajua kwa nini ni muhimu kuwaombea wachungaji wako.
These verses that we have read,
Hii mistari ambayo tumesoma
they are from the book of Ephesians,
imetoka katika kitabu cha Waefeso
which is among the 13 books
ambacho ni mojawapo kati ya vitabu 13 katika Agano Jipya
in the New Testament, which was wrote by Apostle Paul.
ambavyo viliandikwa na Mtume Paulo.
And Apostle Paul, he wrote this book to the church in Ephesus.
Na Mtume Paulo aliandika vitabu hivi kwa kanisa la Efeso, na aliandika vitabu hivi
And he wrote this book during his second missionary journey.
katika safari yake ya pili ya umisheni.
As we all know, and if we don't know,
Na kama hivi ambavyo tunavyojua na kwa wale wasiojua,
Apostle Paul had three missionary journeys.
Mtume Paulo alikuwa na safari tatu za umisheni.
And in his second missionary journey, he founded the Ephesus church.
Na katika safari yake ya pili ya umisheni ndipo akaanzisha kanisa la Efeso.
In these verses that we have read,
Katika hii mistari tuliyosoma utaona
you see Apostle Paul requesting prayer
Mtume Paulo anaomba maombi
from Ephesus believers.
kutoka kwa waamini kule Efeso.
Though he was the apostle,
Japokuwa yeye alikuwa ndiye mtume, unafahamu maana ya mtume?
do you know the meaning of apostle? Apostle is the founder of church, the spreader of gospel.
Mtume ni msambaza injili na mwanzishaji wa makanisa.
He found many churches.
Alianzisha makanisa mengi.
So if you found an apostle
Kwa hiyo kama ukimkuta mtume ana kanisa moja,
with one church, we should go back again to check.
inabidi turudi tena kukagua vizuri.
Apostle take the gospel from here to here to there and there to one city, to Samaria, Judea, to the Gentiles, all around.
Mtume kazi yake ni kusambaza injili mahali pengi.
Hallelujah.
Haleluya.
So he was powerful.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye nguvu.
Imagine He was the one who founded the Ephesus church.
Hebu pata picha. Yeye ndiye aliyeanzisha kanisa la Efeso.
So it means spiritually and naturally,
Kwa hiyo inamaanisha kiroho na kwa asili
he was more spiritual than the Ephesus believers.
yeye alikuwa ana kiwango kikubwa cha kiroho kuliko kanisa la Efeso.
But look at your neighbor.
Lakini mwangalie jirani yako.
But he asked them, he requested, please pray for me.
Lakini akawaomba, akawaomba, tafadhali niombeeni.
Hello, are you there?
Hello, uko hapo?
Though he was the apostle, powerful man of God, he requested the believers to pray for him.
Japokuwa yeye alikuwa ni mtume, mtu wa Mungu mwenye nguvu sana, aliomba waamini wamwombee.
Hallelujah.
Haleluya!
And there are many verses
Na kuna mistari mingi katika Biblia, katika Agano Jipya,
in the Bible, in the New Testament, where you see Apostle Paul
ambapo unaona Mtume Paulo
requesting prayer from believers.
akiomba maombi kutoka kwa waamini.
You can say requesting prayer from his disciples.
Unaweza kusema anaomba wanafunzi wake wamwombee.
Hallelujah.
Haleluya!
For example, in 1 Thessalonians 5:25.
Mfano katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25.
25. 1 Thessalonians chapter 5, verse 25.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 25 anasema,
He says, brothers and sisters, pray for us.
ndugu tuombeeni.
The apostle.
Mtume,
Have you ever seen the apostles in Tanzania?
mmeshawahi kuona watume wa hapa Tanzania?
This apostle requested
Hawa mitume, huyu mtume aliomba waamini wamwombee.
the believers to pray for him. In the third Thessalonians chapter 3, verses 1 through 2. Third. Hallelujah.
Haleluya.
So, okay, there's confusion here. Okay, that's okay. Second Thessalonians,
Wathesalonike wa pili
chapter 3, verses 1 and 2.
mstari wa 3, mstari wa kwanza na wa pili.
He also requested prayer
Pia hapo tunaona akihitaji maombi kutoka kwa waamini.
from believers. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Philippians 1:19,
Katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 19
Apostle Paul also requested prayers.
tunaona Mtume Paulo pia akiomba aombewe.
He said, I know that as you pray for me and the Spirit of Jesus helps me, this will lead to my deliverance.
Maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu kwangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuzungukiwa Roho wa Yesu Kristo.
He knew he was delivered because of believers' prayers.
Alijua kwamba atakombolewa kwa sababu ya maombi ya waamini.
In Romans 15,
Katika Warumi sura ya 15
verse 31 through 31,
mstari wa 30 mpaka 31 anasema,
he said, I urge you, brothers and sisters, by our Lord Jesus Christ and by the love of the Spirit, to join me in my struggle by praying to God for me.
ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu.
It means he was praying,
Inamaanisha kwamba yeye mwenyewe alikuwa anaomba,
but he asked the believers to pray with him.
lakini pia aliomba waamini waombe pamoja naye.
In verse 31, he says,
Katika mstari wa 31 anasema,
pray that I may be kept safe from the unbelievers in Judea, and that the contribution I take to Jerusalem may be favorably received by the Lord's people there.
mstari wa 31 anasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu nilionayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Apostle humbling himself before the believers,
Huyu ni mtume akijinyenyekesha mbele za waamini, mbele za kanisa, akiomba maombewe.
before the church, asking for prayers. And there are people They are normal believers going through some one stuff after the other.
Na kuna watu Ni waamini wa kawaida, wanapitia mambo ya hapa na pale
They will not ask for prayers,
na hawataomba mtu amuombee, hata wachungaji wao.
even their pastors. And we are announcing here every day.
Na tunatangaza hapa kila siku kwamba kama unapitia changamoto,
If you are going through tough times, if you are going through some situation, please let us pray for you.
kama kuna vitu unapitia, tafadhali tujulishe, tukuombee.
This is our job description.
Hii ipo katika mojawapo ya majukumu yetu ya kazi.
We pastors, we have a JD.
Sisi wachungaji tunayo maelekezo ya majukumu ya kazi yetu, na mojawapo ya maelekezo ni kuwaombea waamini kwa majina yao.
And one of our JD is to pray for the believers by their names. Father Keto, Father, Father, Father Aristidia, Father, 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 where is my friend?
Baba Keto, Baba, Baba Aristidia, Baba, Baba. Rafiki yangu yuko wapi?
Hallelujah. There's somebody I prayed for and he's here today.
Haleluya.
Hallelujah.
Na leo amekuja, nimemwombea.
Hallelujah.
Haleluya.
We pray for Onesimo Father.
Baba, tunamwombea Onesimo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bible scholars says, apart from Jesus,
Wasomi wa Biblia wanasema ukiachana na Bwana Yesu
there is no person shaped the history of Christianity like Apostle Paul.
hakuna mtu mwingine ambaye ameweka dira katika Ukristo, imani ya Kikristo kama Mtume Paulo.
Though he was Pharisees before, a Pharisee
Japo hapo awali alikuwa ni Farisayo, kabla ya kuokoka kwake
before his conversion, he was defender of Jewish law,
alikuwa ni mtetezi wa sheria ya Kiyahudi,
the persecutor of church.
mtesi wa kanisa.
But when he was transformed,
Lakini alipobadilishwa
after his personal encounter with Jesus,
na Yesu kule Dameski,
he became the trailblazer of Jesus.
akawa ni mtu ambaye aliongoza njia wa Bwana Yesu,
The trailblazer of Jesus.
mchunga njia au muongoza njia wa Bwana Yesu.
For those who were in our class, in our discipleship class,
Wale ambao wako katika madarasa yetu ya wanafunzi,
we read about the apostle, about the disc mode.
tulisoma kwa habari ya ile disc mode.
Who remember the personality of Apostle Paul?
Nani anakumbuka?
Where did he fall?
Nani anakumbuka haiba ya Mtume Paulo alikuwa anaangukia wapi?
Let us see if we have good students here. Raise your hand like this.
Tuone kama tuna wanafunzi wazuri. Kama unakumbuka nyosha mkono.
Oh, what is his personality?
Anaangukia wapi?
He was a D personality.
Alikuwa ni mtu mwenye haiba dini.
D personalities are trailblazer.
Watu wenye haiba hiyo ni watu ambao wanatengeneza njia,
Yeah. Very powerful.
watu wenye nguvu, hawaogopi chochote.
They don't fear anything. Sometimes their ways, they are in the way.
Wakati mwingine njia zao ndio njia,
And his personality is what helped him to do so much in the kingdom of God.
na haiba yake ndio ilimsaidia kufanya mambo mengi sana katika ufalme wa Mungu.
He carried the gospel to the Gentiles.
Aliibeba Injili na kuipeleka kwa mataifa.
It was very difficult to bring the gospel to the Gentiles.
Ilikuwa ni ngumu sana kupeleka Injili kwa watu ambao si Wayahudi.
The Gentiles were Pharisees.
Walikuwa ni Mafarisayo, waliijua sheria.
They knew the law. Hallelujah.
Haleluya!
But because Apostle Paul was knowledgeable,
Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana maarifa mazuri,
I think he has a PhD in Jewish issues,
nadhani alikuwa na daktari kabisa katika sheria ya Kiyahudi,
because he studied under his teacher, Gamaliel, who was a teacher of law also.
na kwa sababu alikuwa chini ya Gamalieli ambaye alikuwa ni mwalimu wa sheria hiyo pia, kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye maarifa.
So he was knowledgeable. And I think he was intelligent too.
Nadhani pia alikuwa na akili sana.
So he will sit with the He wrote 13 New Testament book.
Aliandika vitabu 13 katika Agano Jipya.
It's around 1/3 of New Testament.
Ni karibia theluthi ya Agano Jipya.
Say 2/3, okay? 2/3.
Ni
We have scholars here.
theluthi mbili za Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So,
Kwa hiyo,
due to that, he was powerful.
kwa sababu hiyo alikuwa ni mtu mwenye nguvu, lakini nataka nikwambie siri.
But I want to tell you a secret. You know the power that was in Apostle Paul.
Hiyo nguvu aliyokuwa nayo Mtume Paulo,
Many of these books,
vitabu hivyo vingi
it was letters,
vilikuwa ni nyaraka, ni barua, waraka
epistles he wrote while he was in prison.
aliandika wakati akiwa gerezani.
Imagine yourself
Hebu tupatie picha wewe sasa, uko gerezani, utafanya nini ukiwa uko gerezani?
being in prison. What will you do there? Let us take ourselves to Keko there, to Segerea.
Tujiweke kwenye hiyo nafasi. Uko pale Keko gerezani, uko pale Segerea, utafanya nini ukiwa ndani kule?
What will you do there? Apostle Paul was writing letters,
Mtume Paulo alikuwa anaandika nyaraka
which now is a part of the Bible.
ambazo sasa ni sehemu ya Biblia.
So it means Apostle Paul has a very big resilience.
Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kustahimili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The powerful as he was,
Pamoja na jinsi ambavyo alikuwa na nguvu,
he requested the church to pray for him.
aliliomba kanisa limwombee.
Hallelujah.
Haleluya.
He requested the church to pray for him.
Aliliomba kanisa limwombee.
He planted many churches
Alipanda makanisa mengi.
throughout the Asia Minor and in Europe.
Alipanda makanisa kule bara la Asia, bara la Ulaya,
Many churches.
makanisa mengi sana.
Some scholars, they say it is from 10 to 15, some to 20.
Baadhi ya wasomi wa Biblia wanasema ni kuanzia 10, 20, 15 mpaka 20.
So it is between 10 to 20.
Kwa hiyo ni kati ya 10 mpaka 20.
But he requested the church to pray for him.
Lakini bado aliliomba kanisa limwombee.
He needed the prayers of the church.
Alihitaji maombi ya kanisa.
If Apostle Paul
Kama Mtume Paulo
requested the prayer of the believers,
alihitaji maombi kutoka kwa waamini,
the prayer from the believers in his church, in his churches,
kuhitaji maombi kutoka kwa waamini ndani ya makanisa yake,
your pastor
mchungaji wako
is no different.
hana tofauti naye pia.
Your pastors, they are no different.
Wachungaji wenu hata wao hawana tofauti na hiyo.
We need your prayers.
Tunahitaji maombi yenu.
Your pastors need your prayers.
Wachungaji wenu wanahitaji maombi yenu.
Pray for your pastors.
Ombea wachungaji wako.
And that's why today we are speaking about praying for your pastors.
Na ndio maana leo tunazungumzia habari za kuombea wachungaji wako.
There was a survey conducted in Africa.
Kulikuwa na utafiti umefanyika hapa Afrika
It showed the challenges pastors in Africa faces.
ikionyesha changamoto ambazo wachungaji wanapitia huku bara la Afrika.
The first challenge that the African pastors faces
Changamoto ya kwanza ambayo wachungaji wa Kiafrika wanapata changamoto nayo
is financial issue.
ni mambo ya kiuchumi.
Do you agree?
Mnakubaliana? Tunakubaliana?
I remember when I was growing,
Nakumbuka wakati nakuwa
there was a certain quotation, quote,
kulikuwa kuna msemo fulani, nukuu fulani.
yeah, that he is poor like a church rat, I think. A church mouse, eh? Hallelujah.
Haleluya.
So that's the challenge
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto
that many pastors in Africa face.
ambayo wachungaji wengi wanapitia.
Financial crisis
Changamoto za kiuchumi katika maisha yao na katika makanisa yao pia.
in their lives and in their churches. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The second challenge that African pastors faces,
Changamoto ya pili wanayopitia
it is mental health problem.
ni changamoto za afya ya akili.
Mental health problem.
Changamoto za afya ya akili
Because of burnout.
kwa sababu ya kufanya kazi kupitiliza
So busy.
Wanafanya sana kazi,
And the African leaders, they have a tendency of not delegating.
na viongozi wa Kiafrika wana tabia ya kutokutoa majukumu kwa wengine kutekeleza.
So what Jethro advised Moses to them is a very complicated statement.
Kile ambacho mkwe wa Musa alimshauri Musa kwao ni kitu kigumu kuelewa,
To delegate some aspect of to delegate some of their duties.
kugawanya baadhi ya majukumu yao kutekelezwa na watu wengine.
Most of the pastors, they don't rest, especially in Africa.
Wachungaji wengi hawapumziki, hasa huko Afrika.
They cannot go on leave as we did in December.
Hawawezi kuwa na likizo kama wachungaji wetu walivyofanya mwezi wa 12.
Even ourselves, when we went to leave, I was struggling.
Hata wao walipoenda likizo walikuwa wanapata shida.
I was feeling guilt.
Nilikuwa nasikia hatia
Feeling like, hey, people will say we are not pastors.
kwamba watu watasema sisi sio wachungaji wa kweli.
How can a pastor left a church and go on leave?
Hivi mchungaji anaachaje kanisa na kwenda likizo?
Are you really a pastor?
Wewe kweli ni mchungaji?
So it was a challenge, it was a battle.
Kwa hiyo ilikuwa ni vita, lakini tukalazimisha na imetusaidia.
But we forced it. And it has helped us. Hallelujah.
Haleluya!
So pastor, they are human beings.
Kwa hiyo wachungaji nao ni wanadamu, wanahitaji mapumziko.
They need rest. If they don't rest, they come out with mental health challenges and burnouts.
Wasipopumzika ndio yanatokea matatizo ya afya ya akili.
Another challenge that they face,
Changamoto nyingine wanayopitia,
there are rapid change of social issues in our societies.
kuna mabadiliko makubwa ya mabadiliko ya kijamii katika jamii zetu, vitu vingi vya kijamii.
A lot of social issues. Now there's introduction of homosexuality.
Sasa kuna mambo ya mapenzi ya jinsia moja,
There is increasing of moral degradation.
kuna mmomonyoko wa maadili unaoendelea kuongezeka, vitu vingi.
Many issues. These are challenges for African pastors.
Hizi ni changamoto kwa wachungaji wa Afrika,
Because you find in churches,
kwa sababu unakuta makanisani
people, they don't respect pastors because of moral degradation.
watu hawaheshimu wachungaji kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili.
I remember one person.
Nakumbuka mtu mmoja alimwambia mchungaji fulani,
He told a certain pastor, "No, pastor,
hapana mchungaji,
you are not my spiritual, or what? You are not my spiritual father.
wewe sio baba yangu wa kiroho, mimi ninaye baba yangu wa kiroho.
I have my spiritual father." These are the issues that pastors meet.
Hivi ndio vitu ambavyo wachungaji wanapitia.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya!
Many, many issues.
Vitu vingi sana.
There is decline in attendance
Kuna kupungua sana kwa mahudhurio makanisani,
because other they have decided to worship online. They have their pastors in Nigeria, South Africa. So why?
sababu wengine wameamua kuabudu mtandaoni na wachungaji wao Afrika Kusini, Nigeria.
So this is giving challenges to the pastors.
Kwa hiyo hizi ni changamoto kwa wachungaji.
But there's increased in false doctrines,
Lakini pia kuna ongezeko la mafundisho potofu,
which is making many people, members, to go in the false doctrine.
kwa sababu ambacho kinasababisha sasa washirika kwenda kwenye hizo huduma zenye mafundisho potofu.
So it is a challenge to the pastors.
Kwa hiyo ni changamoto kwa wachungaji.
But also pastors face in Africa, they face the challenge related to loneliness.
Pia changamoto nyingine ni upweke.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, can you put one point after the another?
Tafadhali naomba uweke pointi moja baada ya nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is why you should pray for your pastors.
Na ndio maana tunatakiwa kuombea wachungaji wetu.
Their outcome, I have read somewhere,
Nimesoma mahali
there are pastors who are going through some challenges,
kuna wachungaji walikuwa wanapitia changamoto fulani,
but when they engage the prayer,
lakini walipoingia kwenye maombi,
not themselves, when the church prayed for them,
kanisa sasa lilipoombea hawa wachungaji waliokuwa na changamoto,
tremendous changes happened to their ministry.
kuna mabadiliko makubwa sana yalionekana kwenye huduma yao.
I read an example of a certain pastor.
Nilisoma mfano wa mchungaji mmoja.
I want to give you a statistic of what happened to his ministry.
Nataka nikupe takwimu ya kilichotokea kwenye huduma yake.
Yeah, he's Max Lucado.
Ni Max Lucado.
Okay. After he had a very uncertain attendance in his church.
Alikuwa na mahudhurio ambayo yanabadilika sana, hayaeleweki.
After organizing the church to start praying for him,
Baada ya kuanza
Budget met.
Bajeti ya kanisa ikawa inafikiwa,
New church and staff elders emerged.
kukawa na viongozi wapya na wafanyakazi wapya wa kanisa.
People were delivered from different challenges.
Watu wakafunguliwa kutoka kwenye changamoto mbalimbali,
And it seems he was writing a book. He was able to complete his book.
na alikuwa anaandika kitabu akaweza kukamilisha uandishi wa kile kitabu.
But all in all, there was unity in church.
Lakini yote katika yote kukawa kuna umoja ndani ya kanisa.
Another one is the one you know, John Maxwell.
Mwingine ni John Maxwell ambao wengi mtakuwa mnamfahamu.
The church annual income,
Kipato cha mwaka mzima cha kanisa lake,
some will convert in T shillings.
wengine na watabadilisha kwa shilingi sasa.
The annual income jumped from 50,000, $750,000 per annual to $5 million.
Kipato kiliongezeka kwa mwaka cha kanisa kutoka dola 750,000 kwenda mpaka milioni 5.
Dollar.
Dola milioni 5. Kumradhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I told you last week about Yonggi Cho, the one with a big church in the world, Yonggi Cho, the late.
Wiki iliyopita niliwaambia habari za Yonggi Cho ambaye marehemu aliyekuwa na kanisa kule Korea Kusini.
Yeah, his church is very big.
Kanisa lake ni kubwa sana,
But the secret is the prayer of the believers.
lakini siri ni maombi ya waamini katika ile kanisa.
Billy Graham, the evangelist,
Na Billy Graham, marehemu Billy Graham, huduma yake ilikuwa imefanikiwa sana kwa sababu ya maombi,
his ministry was very successful because of the prayers of the minister, the servant in his ministry.
kwa sababu ya maombi ya washiriki wa hiyo huduma.
I also said last week that we have great ministers and gospel singers in Tanzania that I know personally.
Na nilisema pia wiki iliyopita kuna waimbaji na watumishi wa Mungu wengine wa Injili ambao ninawafahamu kibinafsi.
One gospel minister shared with me,
Mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili alinishirikisha
after he realized the secret of prayer,
baada ya kutambua siri ya maombi,
that's when the doors for him to go outside the country was opened for him.
ndipo hapo milango ya kwenda nchi za nje ilipofunguka.
And he was paid in one of the trips, he told me,
Katika mojawapo safari aliniambia alilipwa,
they invited him with his team,
walimwalika yeye pamoja na timu yake, wamelipiwa kila kitu.
full paid, and he was paid first class in the nini, tunaitaje ndege? Aeroplane.
Alilipiwa tiketi ya daraja la kwanza ya ndege
Flight. Jamani, sio aeroplane. Flight. English.
katika safari yake ya ndege.
Hallelujah.
Haleluya!
First class.
Akalipiwa daraja la kwanza.
They don't call first class. What did they call it? Business class. First class and business, yeah. I think first is first. Business the same. Economy, okay.
Kwa hiyo alilipiwa daraja la kwanza kabisa la juu, hawakumweka katika daraja la chini.
So they didn't put him in economy. The mtoto wa mkulima, he found himself in first class.
Mtoto wa mkulima akajikuta katika daraja la juu kabisa la ndege.
Going to some country, not very far country, very close to ours, but going there to worship the Lord. Hey!
Nchi nyingine kwenda tu kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Others, they will invite you.
Wengine watakualika, utachukua bodaboda kuanzia Kigamboni.
You will take boda boda from Kigamboni. Hallelujah. You go there.
Haleluya.
You start to wash your face
Utaenda kule, utaanza kusuuza kwanza uso kwa sababu ya vumbi.
because of dust. Hallelujah.
Haleluya.
We also see in Old Testament
Tunaona pia katika Agano la Kale
the power of praying. We call, let us call, let's say is a prayer partnership.
tunaweza tukasema ushirika wa maombi
Yeah, between the church members and pastor.
kati ya washirika wa kanisa na mchungaji.
So in Old Testament,
Kwa hiyo katika Agano la Kale
you can see how Amalekites were defeated
unaweza kuona jinsi ambavyo Waamaleki walishindwa
because Moses prayed in partnership with Joshua.
kwa sababu Musa aliomba akiungana pamoja na Yoshua.
Hallelujah. So there is power in praying for your pastor, for your minister.
Haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu katika kumwombea mchungaji wako, kuombea huduma.
I told you last week, if you are angry with some things, how things they are
Niliwaambia wiki iliyopita,
Hello, neighbor.
Hello jirani, omba.
Pray. Are you angry?
Una hasira?
Pray.
Omba.
Do you feel uncomfortable?
Unaona hujisikii raha, unaona unasikia joto, omba.
Do you feel hot? Pray. Hallelujah.
Haleluya.
Why should you pray for your pastors?
Kwa nini waombe wachungaji wako?
Why?
Kwa nini?
First, to partner with him in ministry.
Kwanza, kushirikiana naye katika huduma,
To partner with him in ministry.
kuwa na ushirika naye katika huduma,
Or them. To partner with them in ministry.
kushirikiana nao katika huduma,
As Paul said in Romans 15, verse 30,
kama Mtume Paulo alivyosema katika Warumi sura ya 15 mstari wa 30,
I urge you, brothers and sisters, by our Lord Jesus Christ and by the love of the Spirit, to join me in my struggle by praying to me, to God for me.
ndugu zangu nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu.
When you are praying for your pastors,
Unapowaombea wachungaji wako,
you are partnering with them in ministry.
unashirikiana nao katika huduma.
So it is very important to pray for your pastor.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuombea wachungaji wako.
Okay.
Sawa.
Who prayed for the pastors this morning?
Nani amewaombea wachungaji asubuhi ya leo?
I'm not looking. Who prayed for the pastors yesterday? We are in the house of God, eh? We are in the house of God.
Tuko ndani ya nyumba ya Mungu.
Eh? So from now onwards,
Kwa hiyo kuanzia sasa
start praying for your pastors.
anza kuwaombea wachungaji wako.
Hallelujah.
Haleluya.
You are sharing the sacred burden with them.
Unashirikiana nao katika ule mzigo wa huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
Second, why do you pray for your pastors?
Kitu cha pili, sababu ya pili kwa nini uwaombee wachungaji wako,
They are the enemy's target.
wao ndio lengo la adui.
They are the enemy's target.
Wao ndio wanaolengwa na adui.
We read last week about the story of Peter.
Wiki iliyopita tulisoma habari ya Petro.
He is another powerful apostle.
Yeye pia naye ni mtume mwenye nguvu.
Herod, the enemy of church.
Herode ambaye ni adui wa kanisa,
We read in Acts 12, verses 1-19. I will not read it.
tulisoma katika Matendo ya Mitume 12, sitasoma mstari wa kwanza hadi wa 19.
Verses 1 through 19. Herod planned to kill the apostles.
Herode alipanga kuwaua mitume
And he started with John, James,
na alianza na Yakobo
and he beheaded him.
na akamkata kichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And he proceeded to put Peter in prison
Na akaenda mbele na kumweka Petro gerezani
so he can kill him after Passover.
ili aweze kumuua baada ya Pasaka.
But when the church prayed for Peter,
Lakini kanisa lilipomwombea Petro,
they prayed to God for Peter.
waliomba kwa Mungu kwa habari ya Petro.
You know, I like it, eh?
Najua naipenda
Pray to God for Peter.
kuomba kwa Mungu kwa ajili ya Petro,
Then God intervened.
na Mungu akaingilia kati, akatuma malaika
He sent the angels and they delivered Peter from Herod execution.
na malaika akamkomboa Petro kutoka kwenye kuuawa na Herode.
Hallelujah.
Haleluya.
Zechariah chapter 13, verse 7 says,
Zekaria sura ya 13,
Zechariah chapter 13, verse 7 says,
Zekaria sura ya 13 mstari wa 13 mstari wa 7 unasema,
verse 7, it says, "Awake, sword, against my shepherd, against the man who is close to me, declare the Lord Almighty. Strike the shepherd, and the sheep will be scattered, and I will turn my hand against the little ones."
amka e upanga juu ya wachungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi. Mpige mchungaji, nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo.
This is why pastors are the enemy's target.
Na hii ndio sababu kwa nini adui anawalenga wachungaji, kwa sababu
Because the enemy will strike the pastor
adui atampiga mchungaji ili kutawanya kanisa,
to scatter the church. To scatter the church.
Said, hey, I am apostle.
Ndiyo maana akasema, mimi ni mtume.
Yes, I've written 13 books.
Ni kweli nimeandika vitabu 13 na makanisa mengi, lakini adui ananifuatilia.
Yes, but hello, the enemy is after me. Pray for me.
Niombeeni.
Hallelujah.
Haleluya!
This is why you should pray for your pastor.
Na hii ni sababu kwa nini waombee wachungaji,
Because the pastor destroyed the kingdom of hell.
kwa sababu wachungaji wanaharibu ufalme wa kuzimu,
They deliver those who are oppressed by the enemy.
wanawakomboa wale ambao wanaonewa na adui,
They are leading the mandate of emptying the hell and populating the heaven.
wanaongoza katika swala la kuondoa, kupunguza watu kule kuzimu, kutoa kabisa watu kuzimu na kuwaleta mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
So there the enemy's target.
Kwa hiyo wao wanalengwa na adui,
They are continuous spiritual attack from the enemy.
wanapata mashambulio kiroho kutoka kwa adui, na ndio maana unatakiwa kuwaombea wachungaji wako.
That's why you should pray for your pastor. Third,
Sababu ya tatu,
you should pray for your pastor
unatakiwa kumwombea mchungaji wako
because sometimes they can be exhausted.
kwa sababu wakati mwingine wanachoka.
They need your prayer so they can renew their physical, emotion, and spiritually strength.
Wanahitaji maombi yako ili waweze kuhuishwa nguvu zao za kiroho, kiakili, kihisia, ili kuendelea,
Especially bivocational pastors.
hasa wachungaji ambao bado wanafanya shughuli za kiuchumi binafsi.
Even though they are full-time,
Hata wale ambao wanafanya huduma pasipo kuwa na shughuli nyingine za kiuchumi pia wanachoka,
they can be exhausted. That's why you should pray earnestly for your pastors.
na ndio maana unatakiwa kuwaombea pasipo kukoma.
Four, you should pray for your pastors because they can be stressed.
Sababu ya nne, inabidi uwaombee wachungaji wako kwa sababu huwa pia wanapata msongo wa mawazo.
Yeah, pastors are criticized internally in their own churches and externally.
Wachungaji wanapata ukinzani kutoka kwa watu wa ndani makanisani mwao, lakini pia kutoka kwa watu wa nje.
They have internal enemies and external enemies.
Wana adui ambao wako ndani ya makanisa yao na maadui ambao wako nje ya makanisa yao.
I heard a story of a certain pastor
Nilisikia habari ya mchungaji mmoja
who went to the church
ambaye alienda kanisani,
and he did a very good decision that was very spiritual,
alifanya uamuzi mzuri tu ambao ulikuwa ni wa kiroho kabisa,
because he has leaders who were, many of them were anti-Christ.
kwa sababu alikuwa na viongozi wengi ambao wako kinyume na Kristo,
And because he decided to stand on the gospel,
na kwa sababu aliamua kusimama kwenye Injili,
that day when he went to church,
siku hiyo alipoenda kanisani,
all the leaders, when he entered, all the leaders left.
viongozi wote, wachungaji wote wakaondoka.
The leaders. When the pastor entered to the church,
Mchungaji alipoingia ndani ya jengo la kanisa, wa viongozi wote wakanyanyuka na kuondoka, wakaondoka.
all the leaders, they left. Who are you?
Wewe ni nani?
What will you tell us?
Utatuambia nini sisi?
Yesterday, I was criticized by someone.
Jana kuna mtu alinikosoa.
And it is not Kukosoa, that one. That one, it is not Kukosoa. It was despised.
Kuna mtu alinidharau.
Amen. And he was saying, because we were handling a situation with somebody,
Akawa ananiambia, kwa sababu kuna habari, kuna jambo fulani tulikuwa tunalishughulikia
of someone who is close to me,
kuhusiana na mtu ambaye ni karibu yangu, na ilikuwa ni usiku wa manane.
and it was in the midnight. So for those who know, you are starting to get in the picture.
Kwa wale ambao mnajua, mnaanza kupata picha.
So this person called me.
Kwa hiyo mtu akanipigia simu, kwa nini haumsaidii mtu huyu?
Why you are not helping this person? I said, we are doing this and that and that.
Nikamwambia tunafanya hiki na hiki na kile,
But the big thing that we are doing about this thing,
lakini kitu kikubwa zaidi tunachofanya kuhusiana na hii habari, tunamuombea,
we are praying for him. Because we have tried every way
kwa sababu tumejaribu kila njia kumsaidia huyu mtu,
to help this person. But it was in vain. It was in vain.
lakini haikuwa na faida, haikuwa na matokeo.
So we have submitted him before his
Kwa hiyo tumemkabidhi
We know he has plan.
Tunajua anao mpango, atamkomboa.
He will deliver him. He said, so you are bringing spiritual issue in this discussion.
Kwa hiyo unaleta mambo ya kiroho kwenye huu mjadala.
I told him, yes, me, I'm a pastor.
Nikamwambia ndiyo, mimi ni mchungaji.
So a spiritual issue is my life.
Kwa hiyo mambo ya kiroho ndio maisha yangu.
He said, a pastor?
Akasema mchungaji?
Wapiga dili tu nyie. Eh? Eh? He started calling these big, big people, these big, big prophets and what.
Scam.
Started calling it, you is like this, nani too.
Akaanza kutaja
Eh? You are wapiga hela.
nyinyi ni kama wakina.
Eh, eh, eh. I say, please, slowly.
Nikamwambia tafadhali, hukuniita.
You did not call me. You don't know how I received this call. So go slowly because I feel sorry for you.
Hujui nimepokeaje wito huu. Kwa hiyo tafadhali nenda polepole na kuhurumia.
So these are the issues that your pastors are facing.
Kwa hiyo huu ni mfano wa vitu ambavyo wachungaji wenu wanapitia.
So I don't know why this thing happened yesterday and they are coming to preach this today. So God wanted me to have a practical,
Kwa hiyo Mungu alitaka niwe na ujumbe ambao una uzoefu halisi.
practical experience. Hey, and they started writing a lot of messages after that.
Na badala ya kuandika ujumbe nyingi baada ya hapo,
Hey, if you are a pastor, why can't you deliver him first before you deliver other people? I say, yes.
akaniambia kama wewe ni mchungaji, akaanza kuniandikia jumbe baada ya hapo, kama wewe kweli ni mchungaji, kwa nini usimkomboe kwanza yeye?
I said, the one who delivers people is God, not pastors.
Nikamwambia mtu anayekomboa sio mchungaji, ni Mungu.
When his day comes, he will be delivered, surely.
Siku yake ikifika atakombolewa hakika.
Me and you will be the witness.
Mimi na wewe tutakuwa mashahidi.
Hallelujah.
Haleluya.
So, fifth,
Kwa sababu ya tano, wachungaji ni wapweke.
pastors are lonely. Pastors are lonely.
Wachungaji ni wapweke.
They don't have the people to share them with their burden, their issues.
Hawana mtu wa kuwashirikisha mizigo yao, mambo yao.
Maybe they are in financial crisis.
Pengine wako kwenye changamoto ya kiuchumi,
They cannot call a member and say, hey,
hawawezi kumpigia simu mshirika, unajua
I don't have school fees for my daughters.
sina ada ya mwanangu, tafadhali sababu kesho watakuwa kule mtandaoni.
Please, can you? Hey, because tomorrow they will be in Instagram. I remember some few years I saw a certain pastor, some of the people who were close to them,
Nakumbuka miaka michache iliyopita niliona habari za mchungaji ambaye watu waliokuwa karibu naye
and I think they were close to him, they bought him a car and did something to their lives.
walimfanyia vitu, wakamnunulia gari.
So they started publicizing the pastor in the social media.
Kwa hiyo wakaanza sasa kumtangaza mitandaoni.
So that's why some of the pastors, they are dying with their tie in the neck.
Ndio maana sasa wachungaji wengine wanakufa na tai shingoni.
Because they say, hey, God, have mercy.
Bwana tuhurumie.
So the pastors are lonely.
Kwa hiyo wachungaji ni wapweke,
Because they know they are human beings.
kwa sababu kama mnavyojua na wao ni wanadamu,
They wish to have some people to make stories.
wanatamani wawe na mtu wa kupiga naye story.
Shosti, what happened there, Shosti?
Hebu niambie nini kimetokea?
They wish. As I told you, I was talkative those days.
Tunatamani. Enzi hizo kama mnavyojua nilikuwa mwongeaji,
This day in the group, I find myself, I really wish to comment. And I really wish to toa the ubuyu there. But oh,
lakini nikikumbuka
I can start typing, but oh,
nikaweza kuacha kabisa kuandika.
my hands are what?
Mikono yangu imefungwa.
Tight. Hallelujah.
Haleluya.
That's why you should pray for your pastor, because sometimes because of that they are discouraged.
Ndio maana inabidi kuwaombea, kwa sababu wakati mwingine na wao wanakata tamaa,
Because people, they don't know what they are going through.
kwa sababu watu hawajui nini wanapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
6, pastor, they are feeling of inadequacy.
Sababu ya sita, wachungaji huwa wanajisikia kama hawatoshelezi, wanapata hisia za kuona kama hawatoshelezi.
Yes. A certain research institute
Taasisi moja ya utafiti
called Fuller Institute,
ambayo inaitwa taasisi ya Fuller
their survey said
wanasema
9 out of 10 pastors experience feeling of inadequacy.
wachungaji 9 kati ya 10 huwa wanapata hisia za kujiona hawatoshei.
How many are we here?
Tuko wangapi hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
It means some pastors, they feel that they are not fit for the job.
Inamaanisha kwamba wachungaji huwa wanapata hisia za kujiona kama hawatoshei kwenye hiyo kazi au huo wito.
That's why you should pray for your pastors.
Ndio maana mnatakiwa kuombea wachungaji wenu.
I remember those days when we were in Oyster Bay, Don Bosco.
Nakumbuka zama zile tukiwa pale ukumbi wa Oyster Bay,
It's Like I was hearing the voice.
Ni kana kwamba nilikuwa nasikia sauti.
Is this a church?
Hili ni kanisa kweli?
Eh? Is this a church or a Sunday school?
Hili ni kanisa au shule ya Jumapili?
So you feel so inadequate. You feel inadequate.
Kwa hiyo wakati unajisikia wakati mwingine kwamba hutoshelezi.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you meet people, they call you.
Na ukutana na watu wanakuita, ehe, Lampshine inaendeleaje?
How is Lampshine? How many are you?
Mmefikia wangapi sasa?
Ah, you are 100. Eh?
Ah, mmefikia 100, eh? Mtakuwa mmefika 100.
Ah, you, I know you, I know you. You are 200 now.
Ah, wewe nakujua bwana, mtakuwa mmefika 200.
While maybe you are 19 or 16.
Wakati sasa unakuta ndio tuko 16 au 19.
That's why you should pray for your pastors.
Ndio maana unatakiwa kuwaombea wachungaji wenu.
Your pastors can be depressed.
Wachungaji wako wanaweza kupata sonona.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of stress, loneliness, feeling of inadequacy,
Kwa sababu ya hizo hisia za kujiona watoshelezi, upweke, msongo wa mawazo,
they can push your pastors to depression.
yanaweza yakawafanya wachungaji wenu wapate sonona.
Do you remember Elijah?
Unamkumbuka Eliya?
The powerful prophet in the Old Testament?
Mtume mkubwa sana mwenye nguvu katika Agano la Kale.
After he had killed 450 Baals,
Baada ya kuua manabii 450 wa Baali,
he became depressed.
akaingia akapata sonona.
He felt like giving up.
Akajisikia kukata tamaa.
All pastors go through this moment of depression.
Wachungaji wote hupitia hali hii ya sonona.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the successful pastors.
Hata wachungaji ambao wanaonekana ni wamefanikiwa katika huduma zao,
But when you cover them with your prayers,
lakini ukiwafunika kwa maombi yako wataweza kuvuka.
they will persevere. Hallelujah.
Haleluya.
8, because people have great expectation from them.
Sababu ya 8, kwa sababu watu wengi wana matarajio, wamewawekea matarajio makubwa makuu.
Some think they are perfect.
Kuna namna wanaona kama ni wakamilifu
Yes, and they expect so much from them.
na wanatarajia sana vitu vingi sana kutoka kwao.
That's why, hallelujah.
Haleluya.
And your prayer, as the church prayed for Peter,
Na maombi yako, wakati kanisa linamwombea Petro,
as the church prayed for Peter,
kanisa lilipokuwa linamwombea Petro,
your prayers for your pastors,
maombi yako kwa wachungaji yatazaa matunda.
it will produce results. Hallelujah.
Haleluya.
So pray expectantly.
Kwa hiyo omba kwa matarajio.
Hallelujah.
Haleluya.
And last, which is number 10,
Na sababu ya mwisho ya 10,
why you should pray for your pastors,
kwa nini uwaombee wachungaji wako?
so they can be a blessing to our church.
Ili wawe baraka kwa kanisa lako.
Do you want to see blessing in this church?
Unataka kuona baraka kwenye hili kanisa?
Are you angry that you don't see some things?
Una hasira kwamba huoni baadhi ya vitu hapa kanisani?
Sometimes you feel like, this church.
Yaani unatamani kama ususe hivi. Hili kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be happy when you start counting.
Utafurahi
I pray for this, I can see it. You tick.
unapoona kwamba umeombea na vimetokea.
And you pray, just write them.
Unapoomba andika.
Write with detail.
Andika kabisa na maelezo mazuri.
I want to see 1, 2, 3, 5 in my pastors.
Nataka kuona 1, 2, 3 kwa wachungaji wangu.
Write them. And you start ticking one by one.
Na utaanza kutiki kimoja baada ya kingine.
Hallelujah, because God answers prayers.
Haleluya. Kwa sababu Mungu anajibu maombi.
And what to pray for your pastors? What I want to go now specifically, what to pray for your pastors.
Na sasa tuangalie nini hasa cha kuwaombea wachungaji wako.
Because I was speaking general, now let's go to specific things, important things.
Sasa tuangalie vitu mahususi vya kuwaombea.
But the list is exhausted. I'll say a few things here.
Nitasema vitu vichache kati ya vingi.
First of all, what you pray for your pastor, you pray for pastor to be the preacher of the biblical teaching.
Uwaombee wachungaji wako wawe wahubiri wa mafundisho ya kibiblia.
To be the preacher of biblical teaching.
Kuwa wahubiri wa mafundisho ya kibiblia.
Not to preach anything which is contrary to the word of God.
Wasihubiri chochote kilicho kinyume na neno la Mungu.
Everything they will preach, let them come from the Bible.
Chochote watakachohubiri kitoke kwenye Biblia.
So this is a thing that you should pray for your pastors.
Kwa hiyo hiki ni cha kuombea wachungaji wako.
It means they will pray, they will preach the truth.
Ina maana wataihubiri kweli.
Our pastors have a very tight schedules.
Najua wachungaji wana ratiba ngumu sana.
Sometimes they have to balance between family, marriage, work, business, and what. You have to pray for your pastor to devote to prayer like the first church.
Wakati mwingine inabidi kuwa wana maeneo mbalimbali ya kuyazingatia: ndoa, familia, kazi, biashara. Kwa hiyo inabidi kuwaombea wakumbuke kujikita kwenye maombi
So the pastors can pray.
ili waweze kuomba,
They should pray for the church, for the people, to pray for themselves, and to pray for the world
waombee kanisa, waombee watu, wajiombee wao wenyewe na waombee ulimwengu mzima na jamii.
and for the society. Pray that your pastor will have a time alone with God.
Waombee wachungaji wako ili wao na muda binafsi na Mungu.
Pray that God will grant them time, a special time that they will have to pray.
Waombee kwamba Mungu awape muda maalum wa kuwa na maombi.
This is a very important teaching today.
Haya ni mafundisho muhimu sana kwa leo.
Because if you are faithful in these things,
Kwa sababu ukiwa mwaminifu katika haya
the thing that should take 10 years,
mambo ambayo yanatakiwa kuchukua miaka 10,
we will see them within 2 months.
utayaona ndani ya miezi miwili mitatu.
I'm telling you, there is a big change coming.
Ninakwambia kuna mabadiliko makubwa yanakuja
If we, the church, we are going to change
kama sisi kanisa tutabadilika na kuanza kuomba, kuombea wachungaji wako.
and start praying for your pastor. Hallelujah.
Haleluya.
The third thing that you pray for your pastors,
Na kitu cha tatu cha kuwaombea wachungaji wako, kwamba wachungaji wako
that your pastor will speak the word of God with accuracy, with clarity, and boldness.
watalisema neno la Mungu kwa usahihi, kwa kueleweka na kwa ujasiri.
This is what in other letters Paul asked that the church should pray for him.
Hiki ni kile ambacho Mtume Paulo aliandika katika barua zake kwamba kanisa wamuombee katika hayo,
That the word of God that comes from the mouth of God
kwamba neno la Mungu linalotoka katika mdomo wa Mungu liwe sahihi, lieleweke.
should be accurate, clear. Hallelujah.
Haleluya.
And the pastor should preach with boldness.
Na mchungaji alihubiri kwa ujasiri.
These are the things that you should pray for.
Hivi ndio vitu vya kuviombea.
So when you see me coming here like this,
Ukiniona mimi nakuja hapa kinyonge,
when I'm preaching, I'm looking down.
nahubiri huku naangalia chini, Bwana ni mchungaji wangu,
The Lord is my shepherd. I shall not want. Know that you have not prayed.
ujue kwamba
Your pastor is anointed by God.
Omba kwamba mchungaji wako apakwe mafuta na Mungu mwenyewe.
To receive excessive anointing from God.
Kupata upako wa hali ya juu kutoka kwa Mungu.
If you read Acts 10:38,
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38, Matendo ya Mitume 10:38,
Acts 10:38, you see how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him.
habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
If your pastor is anointed,
Kama mchungaji wako amepakwa mafuta,
the captive will set free.
wale waliofungwa watakuwa huru.
Hallelujah.
Haleluya.
The mourners will be joyful again.
Wanaoomboleza watapata furaha tena.
Hallelujah.
Haleluya.
It's through your prayers.
Ni kupitia maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Sixth,
Eneo la tano,
you should pray for your pastor on spiritual discernment.
uwaombee wachungaji wako kuhusiana na utambuzi wa kiroho.
Spiritual discernment.
Utambuzi wa kiroho.
Pray that your pastor will be able to discern
Omba kwamba mchungaji wako awe na uwezo wa kutambua kati ya mema na uovu,
between the good and the evil. Because there are very many evil traps
kwa sababu kuna mitego mingi ya kiovu ambayo inazunguka huko ili kuweza kuwakamata wachungaji,
that are going around to trap the pastors, so they can put them to shame,
ili waweze kuaibishwa,
so the public will know
ili umati ujue kwamba Mungu hana nguvu.
that God is not powerful. Pastors are failure like anyone.
Wachungaji nao hawana lolote kama watu wengine.
Hallelujah. That's why you should pray for your pastors to discern
Haleluya. Ndio maana unatakiwa kuwaombea wachungaji wako ili waweze kutambua hiki ni chema, huu ni uovu.
this is good, this is wicked. Hallelujah. And your pastor will be able to make the right decision,
Haleluya. Ili wachungaji wako wawe na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ya kimungu.
the godly decision. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
7,
Eneo la saba,
pray that the ministry of your pastors
omba kwamba huduma ya wachungaji wako
to have a great impact on people's lives.
ikawe na matokeo makubwa kwenye maisha ya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
In Acts 2,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 2
verses 14 through 37,
mstari wa 14 hadi wa 37,
I will not read, but I will paraphrase and read a few verses here.
nitasoma mistari kadhaa.
Acts 2,
Matendo ya Mitume sura ya 2
verses 14 through 37.
mstari wa 14 hadi wa 38.
Peter, because the church has prayed for him,
Petro, kwa sababu kanisa sasa limemuombea,
he preached in the day of Pentecost.
akahubiri ile siku ya Pentekoste,
And in verse 37,
na katika ule mstari wa 38 inasema watu waliposikia hili walichomwa mioyo yao na wakamwambia Petro na mitume wengine, nimebadilisha.
it says, when people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and other apostles, brothers. When people received that word, they were ready, their hearts were open.
Watu walipolipokea lile neno, mioyo yao ilikuwa wazi, ilikuwa tayari,
They were ready to be transformed by that word.
walikuwa tayari kubadilishwa na neno lile,
But it is because there were prayer before. People prayed.
lakini kwa sababu walikuwa wanaomba kabla.
Rekepese, rapasaka, shepe, pastor, bwarapa, power, power.
Nguvu.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. If you don't pray, don't say that your pastor is not powerful.
Usipoomba usiseme mchungaji wako hana nguvu.
You don't have the right to speak against your pastor.
Huna haki ya kusema hilo, kuzungumza kinyume na mchungaji wako.
But if you have prayed, you have the right to complain that maybe your pastor is not partnering.
Lakini kama umeomba, unayo haki ya kulalamika kwamba pengine mchungaji wako sasa hajaonyesha ushirikiano.
Hallelujah.
Haleluya, omba.
So pray. Hallelujah. Are you ready to pray?
Haleluya. Uko tayari kuomba?
Are you ready to devote yourself to pray?
Uko tayari kujikita kwenye kuwaombea wachungaji?
So, that's when Peter said,
Sasa na hapo ndipo Petro akasema,
this is the thing that pastor wants to see.
hiki ndio ambacho mchungaji anataka kuona.
People, they are saying, what shall we do?
Watu wanasema tufanyeje?
In verse 38, Peter said,
Na mstari wa 38 Petro anasema,
baptized.
na mkabatizwe, kila mmoja wenu, kila mmoja wenu.
Every one of you, everyone. You know that time, eh?
Unajua kipindi hicho
You know now the word is working.
sasa neno linafanya kazi, unajua.
Hallelujah. You say, every one of you, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins.
Haleluya! Unasema kila mmoja wenu tubuni na mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya msamaha wa dhambi zenu,
And you will receive the gift of Spirit.
na mtapata karama ya Roho Mtakatifu.
And he continued to speak many things there concerning the power of the Holy Spirit and how the importance of receiving it. And this was a promise. He was quoting Joel 25, Joel 2.
Na akaendelea kuzungumza mambo mengi kuhusiana na ahadi ya Roho Mtakatifu akinukuu kitabu cha Yoeli sura ya 2.
In verse 41,
Katika mstari wa 41
in Acts 2,
katika hii Matendo ya Mitume sura ya 2 tunaambiwa,
we are told, those who accepted his message
na wao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
were baptized, and about 3,000,
na kama watu 3,000,
they were added to their number that day.
na wakaongezeka watu wapata 3,000 siku ile.
So this is the prayer that we pray for.
Kwa hiyo haya ni maombi ambayo tumeomba.
Oh Lord, let the word that the pastor will speak, let our pastor's life have the impact over people's life.
Bwana, Bwana, neno lile ambalo mchungaji atahubiri, maisha ya wachungaji wetu tukawe na mabadiliko, maisha ya watu wengine tukaone matokeo.
Let us see results, oh Lord.
Bwana, pengine unatambaa, omba aina yote ya maombi, huku unatambaa, huku unatembea, huku umelala, omba, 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 maisha ya wachungaji yakawe na mabadiliko kwa jina la Yesu.
Oh, maybe you are crawling, eh? And omba all kind of prayer. While you are crawling, eh? While you are walking, while you are sleeping, pray that your pastor's life should have impact in people's lives. Hallelujah.
Haleluya.
This is sermon workshop, eh?
Haya ni mahubiri na ni karakana pia.
So you have to rest.
Unabidi upumzike,
And don't look at your watch.
usiangalie saa yako sana,
Yeah, it is important because we are putting foundation for this month of January.
kwa sababu tunaweka msingi kwa mwezi huu wa Januari.
So pray for your pastors.
Kwa hiyo waombee wachungaji wako.
8,
Eneo la 8,
pray your pastor to grow leaders.
ombea wachungaji wako waweze kukuza viongozi.
Pray your pastor to grow leaders.
Ombea wachungaji wako wakuze viongozi.
To receive people here in church
Kuwapokea watu hapa kanisani
who they are afraid to hold the mic,
ambao wanaogopa kushika maiki,
your pastor will train them,
mchungaji wako atawafunza, atawalea,
coach and mentor them, and they start preaching, they start teaching, they do that and this.
wataanza kuhubiri, wataanza kufundisha, watafanya hili na lile.
Pray that your pastor will have capability to grow other leaders,
Ombea kwamba wachungaji wako wawe na uwezo wa kukuza viongozi wengine na kuzalisha viongozi wengine, kuwa na uwezo wa kuchunga, wa kuongoza wanafunzi wa Yesu, kuwa na ufuasi,
to have the ability to disciple people of God. Kufuasa. Yes. Yes. Kufuasa.
kufuasa watu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. 9.
Eneo la 9,
Pray for the marriage of your pastors.
ombea ndoa ya wachungaji wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Your pastors are human beings, eh?
Wachungaji wako ni wanadamu, wanadamu kabisa wa kawaida.
Very human being. You should pray for your pastor's marriage.
Unatakiwa kuombea ndoa ya wachungaji wako.
Pray for the grace to prioritize their spouse,
Waombee wawe na neema ya kuwatanguliza wenza wao,
to have the quality time with their spouse.
kuwa na wakati mzuri wa kutosha na wenza wao.
Pastor Henry is looking at me.
Mchungaji Henry anamtazama Mchungaji Lise.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a prayer point, a very serious one.
Hii ni kitu cha kuombea cha muhimu kabisa.
Because when devil wants to scatter, to kill the church,
Shetani anapotaka kuua kanisa,
he's destroying the marriage of pastors.
anaharibu ndoa za wachungaji.
Many marriages of pastors, they are suffering.
Ndoa nyingi za wachungaji zinapitia changamoto.
There is a crisis in the marriages of many pastors.
Kuna janga katika ndoa nyingi za wachungaji.
Because many, they are not praying for their marriage because they think the pastors are perfect.
Wengi hawaombei ndoa za wachungaji wao kwa sababu wanadhani wao ni wakamilifu.
Pray for the marriage of your pastors.
Ombea ndoa za wachungaji wako.
Pray for the love between them,
Ombea kwa upendo kati yao,
the intimacy between them, Have quality time with their children,
Waombee wawe na wakati mzuri wa kutosha na watoto wao na familia yao, kwa sababu wana ratiba ngumu,
with their family, because they have tight schedule, that God will grace them with the time to have quality time with their family, with their children.
ya kwamba Mungu awape neema ya kuwa na wakati mzuri na bora na familia yao na watoto.
Pray that their children will love the Lord personally.
Ombea ya kwamba watoto wao wampende Mungu kibinafsi.
Yes. This is a very serious prayer.
Haya ni maombi ya muhimu sana.
You know the names of the children of your pastors.
Unajua majina ya watoto wa wachungaji wako, wataje majina yao kwamba Baba Ivana, Baba Benita, Baba Lizette awe na mahusiano binafsi na wewe Mungu, akukutane na wewe kibinafsi, wasiwe aibu katika kanisa lako, kwa wazazi wao, kwa jamii.
Mention their names. That Father Ivana, Father Benita, Father Lizette, she should have a personal relationship with you. She should experience you personally. That it should not be a disgrace to your church, to their parents, to the society. If the pastors have children who have a personal experience with Jesus,
Kama wachungaji watakuwa na watoto ambao wana mahusiano binafsi na Yesu, watakuwa wenye nguvu, hakuna msongo wa mawazo.
they will be powerful. No stress. Hallelujah.
Haleluya.
But also pray for their family provisions,
Pia waombee mahitaji yao ya kifamilia,
that God will meet their provision.
kwamba Mungu awape mahitaji yao.
Pray for their family members. They have the young sister, siblings, yes. Pray for them.
Ombea familia zao za pembeni, ndugu zao, wadogo zao, kaka zao.
Yes. Also pray for their maid servants.
Ombea pia wasaidizi wao wa kazi,
Yes, because they can be the thorn
kwa sababu pia wanaweza kuwa mwiba
and be the hindrance for your pastors to break through spiritually.
na wakawa kizuizi kwa wachungaji wako kuweza kuwa na mpenyo kiroho.
Last 11,
Na eneo la 11,
pray for their personal issues.
waombee kwa ajili ya mambo yao binafsi.
Pray that they should have the right attitude,
Waombee wawe na mtazamo sahihi,
that should be the people of integrity,
wakawe ni watu ambao wana uadilifu,
to be faithful in little and much,
wawe waaminifu katika vichache na vikubwa,
to be accountable.
kuweza kuwajibika
Yes, in the church and before their God.
kwa mbele ya kanisa na mbele za Mungu wao.
This is a prayer point, very important.
Ni kitu cha kuombea cha muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray for your pastor's health,
Ombea afya ya wachungaji wako.
because their pastors, they are living in the world.
Kuna wachungaji
Their pastors are living in the world. Wachungaji wanaishi hapa duniani.
hapa duniani,
So they need their body to operate.
kwa wanahitaji miili yao iweze kufanya kazi.
So pray that God will give them a good health.
Kwa hiyo waombee Mungu awape afya njema.
Hallelujah.
Haleluya.
So they can continue to minister to God.
Ili waweze kuendelea kumtumikia Mungu.
Pray that God will give your pastors a great interpersonal skills.
Waombee kwamba Mungu awape maarifa, ujuzi kuhusiana na namna ya kuhusiana na watu.
Yes, that is very important.
Hiyo ni muhimu sana.
Pray that God will help them and deliver them in their personal struggles.
Waombee kwamba Mungu akawasaidie na kuwakomboa katika changamoto zao binafsi.
Pray for their finances, that God will deliver them
Waombee uchumi wao na kwamba Mungu atawakomboa
in the any financial struggle that they are going through.
katika changamoto zote za kiuchumi wanazopitia.
Pray for their goals.
Ombea malengo yao.
You wrote your goal this year, your pastors have their goals also.
Uliandika malengo yako kwa mwaka huu, wachungaji nao wana malengo yao.
Pray for everything. I say list is not exhausted.
Ombea kila
They will be successful, and the ministry will be successful.
Watafanikiwa na huduma itafanikiwa pia.
If the ministry is successful, you too will be successful.
Huduma ikifanikiwa, na wewe pia utafanikiwa.
What God wants you to attain this year,
Mungu anachotaka, kile ambacho Mungu anataka ufanikiwe mwaka huu,
it begins with you praying for your pastor.
inaanza na wewe kuwaombea wachungaji,
Because your pastor is a messenger of God.
kwa sababu mchungaji wako ni mjumbe wa Mungu.
So when you pray for him,
Kwa hiyo unapomwombea
you are activating God's power in him.
unaiamsha nguvu ya Mungu ndani yao,
And God will deliver what he wants for you through them.
na Mungu ataweza kuwasilisha kile ambacho anakitaka kwa ajili yako kupitia wao.
So start from today onward.
Kwa hiyo kuanzia leo na kuendelea,
Start creating the life you want to have.
anza kuunda yale maisha ambayo unataka kuwa nayo.
Start creating the service you want to see.
Anza kuumba ile ibada unayotamani kuona.
You want to see power?
Unataka kuona nguvu, waombee wachungaji wako.
Pray for your pastors. Rise up to your feet.
Inuka kwa miguu yako, tunakwenda kuomba.
We are going to pray. Last week we will complete this series. Next week.
Wiki ijayo tutakamilisha mfululizo huu.
Hallelujah. And we are going to complete with a wonderful series that you don't have to miss,
Haleluya. Na tutaenda kumalizia kwa sehemu ambayo ni nzuri zaidi, hutatamani kukosa, ambayo unahitaji sana, kwa sababu nilivyosema,
which you really need it. Because as I said, your pastor and you, you are partners in prayers.
mchungaji wako na wewe sisi ni washirika katika maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't miss the service.
Kwa hiyo usikose ibada ya wiki ijayo, na hakikisha umefika hapa mapema.
And make sure you are here early. Now we are going to pray.
Sasa tunakwenda kuomba, na tunakwenda kuombea nini?
And what are we going to pray? For our pastors.
Kwa ajili ya wachungaji wetu.
And who is leading the prayer?
Nani anaongoza maombi?
Because we pastor, we need your prayer.
Kwa sababu wachungaji sisi tunahitaji maombi yenu, hatuwezi kujiombea wenyewe.
We cannot pray for ourselves. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So I welcome CP leader
Kwa hiyo nitamkaribisha CP Leader na kaka Thomas.
and Brother Thomas. They will know how they will set themselves.
Watajua jinsi watakavyojipanga, watatuongoza,
They will lead us. They will pray for your pastors.
watawaombea wachungaji.
Hallelujah.